Sasa Mwamba ameshafukuzwa kazi na gari lake ameligeuza kwa taksi. Mjomba hataki kabisa mke wake ajue hili, kwani akijua atamwacha. Lakini leo ni siku mbaya sana kwake, kwani mke wake anamuona na tena akiwa anagombania mteja. Mwanamke huyo akaamini kitu ambacho anakiona. Mjomba mwenyewe akashangaa kinoma na akajua kabisa siri yake imeshafichuka. Yoko na story gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara ya kwanza unakutana channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza kengele ili kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu naposeka hapa. Mimi ni Dula Kidi. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumuonyesha Mwamba ambaye anaitwa Tega, na hapa ndo anaingia nyumbani kwake. Mlinzi wake ambaye anaitwa Silas anamfungulia geti. Tega anamuuliza Silas kama mke wake amesharudi. Silas anasema bado hajarudi. Tega akaingia ndani huku akiwa na haraka kinoma. Mjomba hata kubadilisha nguo akaanza kuandaa dina special kabisa kwa ajili ya mke wake ili akija amfanyie surprise. Mwamba akaandaa madiko yote na hapa akaandaa mezani. Baada ya masaa kadhaa kupita, mke wa mjomba ndo anarudi. Huyu anaitwa Skyla. Tega anamwambia Skyla amemwandalia chakula special sana ambacho huwa anakipenda. Skyla alivyokiona akafurahia kinoma. Wajomba wakapakua chakula kisha wakasali, na kabla hajaanza kula Skyla akapigwa simu, hivyo akataka kuipokea, ila Tega akasema yeye anasikia njaa sana, hivyo akamwomba mke wake aipokee wakishamaliza kula. Skyla akamwambia amsubirie, kisha yeye akaenda kukaa kwenye makochi na kuanza kuongea na simu. Tega anaonekana ana njaa kinoma, ila Skyla anaongea na simu na bidada akaongea na simu kwa saa zima. Tega akachoka kinoma na Mwamba akaonesiwe kesi, yeye akapaka chakula chake na kaanza kula. Skyla alipomaliza kuongea na simu akamkuta Tega akiwa anakula chakula. Skyla akamaindi kinoma na hata akasema hataki tena kula hiki chakula. Tega akamwomba msamaha, ila Skyla hakumwelewa, akasema yeye anatoka nje na anaenda kununua chakula. Tega akajaribisha kumbembeleza mke wake, ila bidada akakatakata kata kumsamea, kisha yeye akaondoka. Na Skyla alivyoondoka hapa akakaa masaa mengi sana nje ya nyumba, na muda huu kumbuke ni usiku. Baadaye alivyorudi akamkuta Tega amekaa anamsubiria. Mjomba anamuuliza mke wake ametoka wapi. Skyla akasema yeye ni mtu mzima na anaweza kufanya kitu ambacho yeye anakitaka. Tega akamwambia yeye ni mke wake. Skyla akasema anaondoka tena. Tega akamzuia, na hapa mjomba akamwomba msamaha mke wake kwa yale ambayo yalitokea, ila Skyla hakutaka kumuelewa kabisa. Yeye akaenda chumbani, na huku chumbani Skyla anaonekana ndio anataka kulala. Tega amefungiwa nje, mjomba anaomba afunguliwe mlango. Skyla akamwambia akalale kwenye chumba kingine. Tega akambembeleza sana mke wake, ila Skyla akakatakata kata kumfungulia mume wake, hivyo mjomba akaenda kulala kwenye chumba kingine. Na asubuhi ilipofika, Tega akamwandalia breakfast mke wake, na hapa pia anamwomba msamaha Skyla kwa yale ambayo yalitokea jana. Skyla akakubali kumsamea na mjomba akapewa chai asubuhi. Mwamba akaenjoy kinoma, na siku hii marafiki wa Skyla wanakuja kumtembelea. Majina yao ni Hope na Rona. Skyla anawaeleza kitu ambacho kilitokea jana kati yake na mume wake. Hope akamsifia sana kwa kitu ambacho alikifanya, ila Rona akasema amefanya vibaya. Hope yeye mawazo yake amekaa kifeministi, yeye anaamini kabisa wanawake na wanaume wapo sawa, na hata anamjaza ujinga mwingi sana Skyla, ila Roni yeye anawapinga. Ila wanawake hawa hamsikilizi kabisa Rona, kwani Rona peke yake yeye ndiye hajaolewa, hivyo wao hamsikilizi na hata wanamsema kwa vile hajaolewa. Sasa siku nyingine tena Tega anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende ofisini. Skyla na yeye anaonekana ameshajiandaa, na hapa anamlaumu Tega kwani amevaa vibaya. Bidada anamwambia Mwamba anamwabisha. Tega akamwambia hataki kulalamika, anachotaka kukifanya ni kumchagulia nguo ambazo yeye anaziona ni nzuri. Skyla akasema yeye hawezi kufanya hivyo kwani Tega ni mtu mzima, na pia katika hii nyumba kuna vioo, hivyo mjomba anaweza kujiangalia. Hapo gomvi ukaibuka kati ya mume na mke wake kisa nguo tu. Tega akasema yeye hawezi kubishana, hivyo mjomba akaondoka zake. Skyla yeye ni accountant katika kampuni moja hivi, na hapa tunamwona meneja wake akiwa anamwimbisha, ila Skyla anamkataa na anamwambia yeye ameolewa. Meneja huyo anamwambia yeye hajali lolote, yeye anachokitaka ni anamtaka Skyla tu, na hili watalifanya kuwa siri. Skyla akakata kabisa ile swala. Meneja huyu pia amekuja hapa kwa ajili ya document kusainiwa, na Skyla akazisign, kisha baada hapa akamfukuza Mwamba. Skyla licha usumbufu wote ambao anampatia Tega, bidada anampenda sana mume wake na hata anaheshimu ndoa yake. Na baadaye jioni Skyla anaonekana yeye ndiye amekuwa kwanza kurudi nyumbani, hivyo hapa anajiandalia chakula, na muda huu huu Tega anaingia hapa. Mwamba akataka kupiga kijiko kimoja tu, ila Skyla akamkataza, na hapo gomvi ukaibuka. Skyla anamwambia Tega alitakiwa arudi nyumbani masaa mawili yaliyopita, hivyo anamuuliza alienda wapi. Tega akasema leo alikuwa na kazi nyingi sana. Mjomba anasema yeye ndiye amekuwa akipika chakula katika hii nyumba kwa siku zote na hata hajawahi kulaumu, hivyo anashindwa kumuelewa mke wake ni kwa nini anakataa kula naye. Tega anamwambia mke wake kwa vile yeye analipwa mshahara mdogo ndio maana mke wake anamdharau. Mwamba anasema huku Kwa zamani wakati Skylar alikuwa hana hii kazi, alikuwa anamheshimu sana, ila anashindwa kuelewa ni kwa nini bidada amebadilika sana baada ya kupata hii kazi. Mjomba anazidi kusisitiza kwa licha mshahara mdogo sana ambao yeye anaopata, basi anahakikisha hii familia inakuwa imara. Mwamba anasema yeye ndiye anayehudumia hii familia, mshahara Skylar husiki hata kidogo katika hii familia. Skylar anasema yeye ana save. Wajomba hapa wakagombana na Tega akutaka mambo ya makubwa zaidi. Mjomba akaamua kusepa zake na kumwacha Skylar akiwa anaongea. Tega yeye akaamua kwenda kulala, na asubuhi ilipofika Skylar anamfuata bidada akampandia, kisha akamwambia anahitaji milioni 1. Tega akashtuka kinoma. Mjomba mshahara wake ni 500,000 tu na mke wake anataka milioni 1. Mjomba akamwambia Skylar mshahara ambao huwa anaopata huwa anaopeleka wapi? Skylar akarudia lile lile jana kwamba yeye ana save. Tega akamwambia atumie huo mshahara wake. Hapa Skylar akamwambia Tega kuna wanaume wengine ambao wao wanamtaka yeye na tena wamba ni matajiri kinoma, ni vile yeye anampenda mume wake. Hili swala likazidi kumkasirisha sana Tega. Skylar akagundua amefanya makosa, hivyo hapa akampetipeti mwamba na finally mjomba akakubali kumtafuta hiyo milioni 1 mke wake. Mwamba anamjali sana mke wake licha ya yote ambayo anayapitia. Siku hii jioni, Tega anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Haruna. Haruna ndiye amemleta Tega nyumbani. Mjomba anamuuliza Tega mbona ashuki na umefika hapo kwa muda mrefu? Tega anasema ana mawazo mengi sana. Mwamba anasema anashindwa kuelewa atamwelekezaje mke wake kwa yeye amefukuzwa kazi. Haruna akamwambia sio kesi, kama anaona hawezi kuingia ndani basi aende naye nyumbani kwake. Tega akasema yeye ataingia nyumbani kwake, anachokitaka ni kupumzika kidogo, nafikiri kitu ambacho atamwambia mke wake. Hapa Haruna akamuuliza Tega ana plani gani? Tega akasema mke wake anahitaji milioni 1, hivyo mwamba ana plani kuwa dereva taxi ili apate hiyo hela alafu akampatie mke wake. Haruna akadata sana na akamwambia rafiki yake anafanya kazi sana na wala apate muda wa kupumzika. Tega anasema mke wake akishasema kwa kitu fulani anakihitaji basi anakihitaji kweli, na asipokipeleka mzozo utakuwa ni mkubwa sana. Haruna akamwambia Tega yeye ni mwanaume na ana uwezo wa kumwambia mke wake hapana kwenye kitu ambacho yeye hakiwezi. Tega yeye hakumwelewa hata kidogo Haruna. Haruna anazidi kumwambia Tega yeye anamfahamu vizuri mke wake kwa anapata mshahara mkubwa sana kumzidi hata yeye. Mwamba anasema pia anafahamu kuwa Tega yeye ndiye anahudumia hii familia, mke wake ashiriki hata kidogo licha kupata mshahara mkubwa sana kumzidi mume wake. Tega anachokisema siku zote hela za mwanamke ni za mwanamke tu, ila hela za mwanaume ni za mwanamke pia. Haruna anashindwa kumwelewa kabisa Tega. Mjomba anasema anachokihitaji ni kupumzika kidogo alafu ndiye ataingia ndani. Haruna akamwelewa rafiki yake. Na kesho yake Tega anaonekana yupo kijiweni anapiga kazi ya taksi. Mwamba anatafuta hela kwa bidii sana ili ampatie mke wake. Lakini huko nyumbani Skylar anaonekana yupo na marafiki zake. Bidada anasema anajua namna kuchukua hela kwa mwanaume wake. Hope anafurahia tu, ila hili swala Haruna yeye alipendi. Mabinti hao wanaongea kumhusu Tega na muda huu mjomba anaonekana ndo anaingia nyumbani. Mwamba amechoka kinoma, shati limejaa jasho. Tega akawasalimia hao mabinti kisha akambusu mke wake. Hapa Skylar anaonekana apendezwi kabisa na huu muonekano mume wake. Tega yeye akaenda chumbani. Skylar mwenyewe anashindwa kuelewa mume wake amepatwa na shida gani, mbona amechafuka kiasi hiki? Tega yeye hakumwambia mke wake kama amefukuzwa kazi na sasa anapiga kazi ya dereva taxi. Skylar akamfuata huko huko chumbani Tega na huko akamuuliza ana shida gani. Tega akadanganya kwa leo alienda site. Skylar akamlaumu na akamwambia anamwaibisha mbele ya marafiki zake, na bidada akasema kwa hili swala hawezi kumsamea. Tega anabembeleza mke wake. Bidada analalamika bila kujua mjomba ameloa jasho ili amtafutie hela. Tega akamuuliza mke wake kwa nini amebadilika kiasi hiki na hata heshimu kabisa hasa za mume wake. Ila Tega yeye sio mtu maneno mengi. Mjomba akaamua kulipotezea hili. Mwamba akaenda bafuni na huko anaonekana amekaa peke yake. Mwamba anatafakari juu ya maisha ambayo anaishi na mke wake. Mjomba baada ya kutafakari sana kubadilisha hata nguo, akaenda moja kwa moja hadi kwa rafiki yake Haruna na huku akamweleza kwa uchungu sana mama ambayo anayapitia. Haruna akampatia pole Tega na akamwambia kwa miaka yote ambayo wamekuwa marafiki hajawahi kumsikia hata siku moja Tega analalamika, hivyo hili la leo limemchosha. Na hii inaashiria kabisa kwa Tega yupo katika hali mbaya kabisa. Lakini licha ya yote, Haruna anamwambia Tega inambidi amwambie kweli wote mke wake kwa yeye amefukuzwa kazi. Haruna anamuuliza Tega kama kuziona ishara kabla hajamuoa Skylar. Tega anasema Skylar hakuwa hivi, bidada amebadilika baada ya kupata hiyo kazi. Mjomba anasema zamani alikuwa anapata mshahara mdogo sana zaidi ya sasa, na Skylar alikuwa mfanyii hivi. Tega anaongea kwa uchungu sana. Haruna yeye anamsikiliza tu. Okay sawa, kesho yake tena Tega anaonekana anaingia nyumbani kwake na hapa Skylar anampokea vizuri sana na anamshukuru kwa hela ambayo amemtumia. Mke wa Mwamba anakuwa na furaha tu pale anapotumiwa hela. Tega anashangaa tu. Mwamba anajua kabisa bila hela hapa nyumbani pasingekuwa hivi. Mjomba akataka kumwambia kweli wote mke wake kuwa amefukuzwa kazi, ila hapa akashindwa. Mjomba anaogopa kusema, kwani anajua kabisa akisema hilo mke wake atamkataa. Hivyo hili akalimezea ndani. Siku iliyofuatia Tega anaonekana ameshajiandaa na leo ni ajabu. Skylar anamwambia amependeza sana, na hapa Skylar anamuuliza Tega kama aende kazini. Tega akasema anaenda. Skylar akamwelewa, kisha yeye akaondoka. Na baada ya muda tunamwona Tega akiwa anagombania wateja. Mjomba anafanya kazi kwa bidii sana.
Ili amfurahishe mke wake, ila Skylar yeye hajui kabisa kama mume wake amefukuzwa kazi. Baadaye Tega akaenda nyumbani kwa Haruna na Haruna anamwambia rafiki yake huna wakati wa kumwambia ukweli wote mke wake. Tega anasema akimwambia atamwacha. Haruna anamwambia endapo akimwacha basi atakuwa alikuwa hampendi. Tega yeye bado anakataa, na mjomba anasema kitu ambacho kinamuumiza akili ni kwamba happy birthday mke wake imekaribia, hivyo hana hela yoyote ya kumnunulia zawadi. Mwamba anamwomba Haruna ampatie hela. Haruna anasema yeye hana hiyo hela. Tega akasema ataenda kukopa kwenye taasisi za mikopo. Haruna akamwambia asifanye hivyo. Mwamba akasema anaenda kuchukua milioni 1 tu na hiyo itamshinda kurudisha. Haruna akamkataza kabisa ile swala la rafiki yake, kwani anazifahamu hizo taasisi. Pia hapa Tega akamwambia Haruna mke wake alimwambia auze nyumba ili wapate hela alafu wafanye biashara. Haruna akamwona Tega sasa ameshaanza kuchanganyikiwa. Mjomba akamwambia akifanya hivyo basi atakosa makazi na yeye hatakaa mpokee, hivyo atakuwa anaishi mtaani kama ombaomba. Na hapa ndipo tunagundua ile nyumba ambayo wanaishi kina Tega ni nyumba ambayo Tega alipatiwa na wazazi wake. Sasa siku nyingine tena Skylar na marafiki zake wanaonekana wanaenjoy, na Pascal anasema happy birthday yake imekaribia kufika na mwaka huu itakuwa ni kubwa sana kuliko zote ambazo zimewahi kupita. Hope akaanzisha mada ya kuwadharau wanaume. Rona yeye anauliza ni kwa nini kila akikutana ni lazima waseme vibaya wanaume zao. Muda huu Tega akaingia hapa na Rona akamsalimia. Tega akaitika salamu ya Rona. Hope na yeye akamsalimia. Tega akavunga, kisha yeye akaenda chumbani. Hivyo mjomba ameshasikia kila kitu ambacho hawa mabinti walikuwa wakizungumza, ila mwamba akalipuuza tu ile swala. Sasa final siku ya happy birthday Skylar imeshafika, na hapa bidada anapoamka asubuhi anakuta mwamba amemwandalia zawadi na hata amemwandikia ujumbe. Mjomba anamwishi mke wake na hapa anasema leo amewahi kuondoka. Skylar akaziangalia hizi zawadi na hapa bidada akazidharau sana na akasema hizi zawadi zitakuwa ni prank tu. Yeye alitarajia mume wake atampatia zawadi kubwa sana. Hivyo Skylar akasema hii itakuwa ni prank, ngoja aondoke na hakika akirudi basi atakuta zawadi kubwa sana. Bidada akasepa zake. Na huku pande mwingine tunamwona Tega, mjomba yupo kwenye taxi, mwamba anatafuta hela ili amfurahishe mke wake. Sasa Skylar yeye alipofika ofisini kwake huku akakuta zawadi mezani kwake. Pia hapo kuna ticket ya kwenda vacation Zanzibar. Skylar akafurahia sana na akajua mume wake ndiye amemwandalia hivi, ila kumbe ni manager wake. Mjomba akaja hapa kisha akamwishi Skylar. Bidada akamwambia hasitaki hizi zawadi, hivyo akamwambia huyo manager aondoke nazo. Skylar akazikata kabisa zawadi. Bidada ana imani kuwa mume wake atafanya kitu kikubwa zaidi ya hiki. Na baadaye kabisa jioni Skylar alivyorudi nyumbani huku akakuta Tega amepamba nyumba kwa maua na hapa anampatia zawadi mke wake. Skylar alitegemewa atapata kitu kizito sana, ila mjomba akamwonyesha zile zile zawadi za asubuhi. Skylar akamaindi na hapa akakasirika zaidi. Bidada anakumbuka ameacha zawadi kubwa sana ambazo alipatiwa na meneja wake. Hivyo hapa ugomvi mkubwa sana ukaibuka na Skylar akamwita Tega ni takataka tu. Mjomba yeye ni mvumilivu sana, hivyo yeye akalabuyu tu. Kesho yake Haruna anaonekana amekuja kumwona rafiki yake. Mwamba anamweleza kila kitu rafiki yake, na mjomba anamwambia Mwamba kitu ambacho anakiogopa, ipo siku mke wa mjomba atampiga. Pia Haruna anasema aliacha kuja hapa kwani mke wa Tega anamdharau sana kwa vile yeye ni maskini. Haruna anamwambia rafiki yake leo ni muda wa kumwambia ukweli wote mke wake. Tega akakubali na akasema mke wake akirudi basi atamchana ukweli wote. Na hata kupita muda mrefu sana Skylar akiingia hapa, bidada akaenda moja kwa moja hadi jikoni. Tega yeye akawa mpole kinoma hadi Haruna mwenyewe anamshangaa. Tega akamfuata Skylar jikoni. Skylar yeye bado anamlaumu Mwamba kwa yale ambayo yametokea jana. Tega anasema hili atalifiksi, hivyo anamwambia mke wake atulie. Skylar yeye kutaka kuelewa, yeye bado analaumu na hata anamlaumu sana Tega kwa kuwa na rafiki maskini kama yule Haruna. Haruna yeye anasikia kila kitu ambacho Wamba wanakiongea. Mjomba akapatwa na hasira na akaamua kuondoka katika hii nyumba. Na baadaye kabisa Tega anaonekana amekaa peke yake chumbani. Skylar anamfuata huku akiwa na furaha sana, na hapa anamshukuru kwa zawadi ya milioni 2 ambayo amemtumia. Bidada yeye ukimwona anafurahia basi juaga kuna jambo ambalo Mwamba amelifanya. Kifupi ni furaha ya kulipia tu, yani bila kulipia Skylar hawezi kuwa na furaha hata kidogo. Na baada ya siku kadhaa kupita, gari ya Tega inaonekana imeharibika, na leo Haruna amemleta Mwamba nyumbani na wajomba wakiwapo nje wanaona wale wamba wa mikopo, ambapo Tega amechukua mkopo kwa siri bila Haruna kujua. Tega alivyoona mjomba akashtuka kinoma, kisha akamwambia Haruna aondoke. Haruna wakawasha gari kisha wakaondoka na Wamba kwenda mbali sana. Haruna akapaki gari na hapa akaanza kumlaumu Tega kwa kuchukua mkopo. Tega anasema alichukua milioni 1 tu na hakika atailipa. Mjomba anasema alichukua milioni 1 alafu na yeye alikuwa na milioni 1 nyingine, hivyo zikawa milioni 2 na akampatia mke wake. Haruna yeye anashangaa kinoma akili za mwanae. Mwamba ameshamlaumu vya kutosha, hivyo hapa hana la kumwambia lingine. Tega akamwambia Haruna yeye aondoke, yeye atarudi nyumbani akiwa anatembea. Haruna akamwelewa, kisha yeye akaondoka. Alafu Tega akaanza kurudi nyumbani huku akiwa anatembea, na mjomba alivyokaribia kufika nyumbani kwake, hapo wale wamba mikopo wakamuona, hivyo wakamkimbiza. Okay, sawa, siku zinazidi kwenda na leo Tega anaonekana yupo kazini kwake. Mjomba anagombania mteja na anapotupa macho upande wa pili anamuona mke wake. Skylar mwenyewe akuamini kitu ambacho anakiona hapa. Tega na yeye Akadata kinoma na akajua ameisha. Na baada ya muda Wamba anaonekana wapo nyumbani. Skylar yeye anamlaumu sana Mwamba na anamwambia anamwaibisha kwa marafiki zake kwa kazi ambayo anaifanya. Tega anamuuliza mke wake kama hicho ni kitu ambacho anakijali. Tega anamwambia mke wake hajali hata kidogo maumivu ambayo Mwamba anapitia. Mjomba anasema anapigwa na jua, analoa jasho kutafuta hela kwa ajili ya mke wake, ila Skylar anaonekana hajali hata kidogo juu ya hili. Na hapa mume na mke wakagombana sana, na utaratibu wa ugomvi ukaendelea katika hii nyumba. Kila mara Tega na mke wake wanagombana. Skylar akaanza kuletwa nyumbani na meneja wake. Tega yeye anatazama tu, na hata akimuuliza mke wake, dada anamjibu ovyo, na hapa akamchapa kofi. Tega hakuamini kabisa kitu ambacho anakiona hapa. Sasa Mwamba Tega akaona haya manyanyaso yanamwelemea. Mke wake yeye amelala tu. Mjomba anaonekana ameshika kidonge, na baada ya muda mjomba anaonekana yuko bafuni analia huku akiwa ameshikilia pete yake. Na baadaye kabisa Skylar anaamka, bidada anaenda bafuni na huku anamkuta Mwamba amekata moto. Bidada akalia sana akijaribu kumwamsha, ila wapi, mjomba ameacha bahasha tu. Na kesho yake Skylar anaonekana yupo na marafiki zake. Bidada anasema Tega amemwacha hizi hati za nyumba. Bidada analia sana. Hapa ndipo Skylar anatambua kwa mjomba alikuwa anampenda sana, ila ndo hivyo, it's too late. Muda huu huu mapolisi wanakuja hapa. Wamba wanamkamata Skylar kwa kosa la wizi wa hela kwenye kampuni ambayo anaifanyia kazi. Hizo hela zinaonekana amezituma kwenye benki ambayo ipo Dubai. Skylar mwenyewe anashangaa na bidada anasema yeye hajafanya hivyo, ila kwa vile yeye ndo accountant hivyo anakamatwa. Bidada akachukuliwa na mapolisi na baadaye alivyotoka akakuta nyumba yake imechukuliwa na ile kampuni ambayo yeye alikuwa anafanyia kazi, na mtu ambaye amemtoa Skylar gerezani ni Haruni. Hivyo mtu ambaye Skylar alimdharau ndo huyo huyo ambaye amemsaidia. Skylar anamshukuru Haruni, ila Haruni anasema yeye hajafanya kwa ajili ya Skylar, amefanya kwa ajili ya marehemu rafiki yake. Mwamba pia anamwambia Skylar yeye ni maskini, hivyo hizi ndio hela chache ambazo anazo. Mwamba anampatia Skylar, pia anampatia simu na anamwambia akaanze maisha upya. Skylar anamshukuru sana Haruni, ila anamuomba amchukue akaishi naye. Haruni akamwambia Skylar mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kumvumilia tayari ameshamuua, hivyo hapa duniani hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kuvumilia kama Tega alivyokuwa anavumilia. Kisha Mwamba baada ya kusema haya yeye akaondoka. Skylar analia tu na anajaribu kuomba msaada, ila wapi, Haruni ameshakaza. Skylar akalia kinoma huku akiwa anatembea. Bidada anaenda nyumbani kwa Hope na huku anamwomba Hope aje aishi hapa, ila Hope anamkataa. Pia hapa tunagundua yale yote ambayo Hope alikuwa anasema kumhusu mume wake ni ya uongo. Bidada anamheshimu sana mume wake, ni vile walikuwa wanamjaza Skylar na Skylar alijaa kwenye mfumo. Skylar yeye baada ya kukataliwa hapa, bidada akawa hana la kufanya, hivyo akawa analala mtaani, na hata ile hela ndogo sana ambayo alipewa na Haruni akaanzisha biashara kuuza biskuti mtaani. Bidada akaionja joto ya jiwe, na siku hii Skylar anakutana na yule meneja wake. Mwamba akamwambia atamsaidia, akampeleka hotelini, na huko mjomba akamshawishi sana Skylar wawe na mahusiano, na Skylar akajaa kwenye mfumo. Hivyo huyo meneja akapiga show na Skylar. Wamba wakalala pamoja hapo hotelini, na asubuhi ilipofika huyo meneja akamwamsha Skylar na akamwambia aokote kila kilicho chake alafu aondoke, mjomba ameshamaliza shughuli yake. Mwamba anasema yeye ndiye aliiba zile hela katika ile kampuni alafu akamsingizia Skylar, hivyo yeye anaenjoy na Skylar ameisha. Mjomba anasema yeye ana furaha sana kwani amelipiza kisasi kwa ajili ya mume wa Skylar. Mwamba anasema hii ni for brotherhood. Mjomba amelipiza kisasi kwa ajili ya mume bidada. Skylar akabakia hapa huku akiwa analia tu, kisha akawa hana la kufanya. Bidada akarudi tena mtaani na huku anampiga simu Haruni na anamuomba amsaidie kuongea na familia kina Tega, kwani Wamba wamemshtaki kwa kumuua mtoto wao. Bidada anasema hakufanya hivyo. Bidada anaonekana anatembea mtaani huku akiongea na simu. Skylar anapitia magumu sana na hapa anakosokoswa na gari. Skylar akashtuka kinoma, kumbe ilikuwa ni ndoto. Na hapa anamkuta Tega anataka kumeza kidonge. Skylar akamkataza Tega asimeze. Tega akasema hivi vidonge ni vya pressure. Skylar hapa akatulia, ndoto ambayo ameiota sio ya kitoto. Tega akamwambia anamtaka saini haya makaratasi ya taraka, kwani sasa amechoka. Skylar akamwomba msamaha Mwamba, ila mjomba hakumwelewa na hapa anaongea kwa uchungu sana. Kesho yake Tega akiwa anaondoka, wale waomba mikopo wanakuja kumdai. Skylar akawaona na hapa akawalipa tena na riba. Pia hapa akamtumia hela Tega kwa mara ya kwanza, ila hii haikuwa sababu ya Mwamba kumsamea Skylar. Bidada anajaribu kuomba msamaha, ila Mwamba anakaza. Wajomba wakaingia ndani na Skylar akaendelea kuomba msamaha. Tega akamsamea, ila akamwambia ampatie muda kwanza na yeye apone. Skylar akakubali. Na baada ya miezi kadhaa kupita, Tega anaonekana alipata kazi nzuri sana na sasa analipa mshahara wa kutosha. Pia hapa Skylar anaonekana ana ujauzito na Wamba wameshaanza kupendana tena, na Skylar anamheshimu sana mume wake, na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara ya kwanza unakutana channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza na subscribe kisha bonyeza na kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote punde tu naposoka hapa. Pale Instagram mimi natumia Dully Kid mwanetu, fanya kupita pale na follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dully Kid. Asante na kwa heri, Have a good time. Enjoy. Bye bye.